Asante sana Augustine kwa kutupa taarifa hizo, na hapa ninazo taarifa mbili zilizojiri ndani ya Afrika. Taarifa kwanza inasema Rais Mugabe na mkewe wajiandikisha upya kwa kupiga kura. Ni taarifa iliyojiri kutoka nchini Zimbabwe. Na taarifa pili inatoka nchini Kenya ikiwa inasema mwanafunzi wa sekondari apatikana akiwa na bunduki shuleni. Naam, hizo ndo taarifa, naomba ungane nami ili niweze kusomea taarifa hizo. Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe na mkewe Grace wamekuwa watu wa kwanza kujiandikisha kwa kupiga kura kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanywa mwaka ujao. Rais hata hivyo alisema kuwa shughuli hiyo ya kujiandikisha ilichukua muda mrefu. Raia wote wa Zimbabwe wakiwemo wale waliopiga kura kwenye uchaguzi uliopita watahitajika kujiandikisha upya kwa kutumia mfumo mpya ambao unachukua alama za vidole na picha za uso. Ni vifaa 400 kati ya 3,000 vya kuandikisha wapiga kura vilivyowasilishwa nchini humo kutoka China kwa shughuli hiyo ambayo itakamilika mwezi Januari mwaka 2016 2018. Tume ya uchaguzi inasema kuwa inalenga kuandikisha watu milioni 7. Bwana Mugabe ambaye ameongoza nchi tangu mwaka 1980 anatarajiwa kuwa mgombea wa chama cha Zanu-PF kwenye uchaguzi huo ambao unatarajiwa kuandaliwa katikati mwa mwaka ujao. Naam, hiyo ni habari kutoka nchini Zimbabwe. Na kutoka Kenya kuna habari hapa inasema mwanafunzi mmoja wa shule ya sekondari katika kaunti ya Homa Bay nchini Kenya anashikiliwa na polisi akitarajiwa kufikishwa mahakamani baada ya kupatikana akiwa na bunduki, kwa mujibu wa gazeti la Daily Nation. Mwanafunzi huyo wa umri wa miaka 17 alikamatwa siku ya Jumanne baada ya wanafunzi wawili kuripoti kuwa amekuwa akiwatisha kwa bunduki hiyo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Dickens Bula alisema kuwa usimamizi wa shule ulijulishwa na wanafunzi waliodai kuwa mwenzao amekuwa akiwatisha kuwa angewapiga risasi. Gazeti hilo linasema kuwa baada ya mwanafunzi huyo kukamatwa na kuhojiwa, aliwapeleka polisi kwenye kichaka kilichokuwa karibu ambapo alikuwa ameficha bunduki hiyo. Daily Nation inasema kuwa bunduki hiyo ni ya Kimarekani na haijaruhusiwa kutumika nchini Kenya. Linasema kuwa licha ya uchunguzi kugundua kuwa bunduki hiyo haikuwa na risasi, usimamizi wa shule na wanafunzi walishikwa na hofu na kusababisha wanafunzi zaidi kuhojiwa kuhusu silaha hiyo. Mkuu wa polisi eneo hilo Esau Ochorokodi alisema mwanafunzi huyo aliwaambia wachunguzi kuwa alipata bunduki hiyo kutoka kwa jamaa wake anayeishi nchini Marekani. Sasa mwanafunzi huyo anasubiriwa kushtakiwa kwa kumiliki bunduki bila kibali katika mahakama ya Homa Bay. Naam, hiyo ni habari kutoka nchini Kenya. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea kwa kutazama taarifa hizo. Naomba usisahau kusubscribe na pia kutufollow katika Twitter na Facebook page yetu kwa jina hilo hilo la Peace TV Songea. Ijumaa karimu.